Mtakatifu huwa anafanya kazi na dhamiri, lakini dhamiri ikifa, Roho Mtakatifu anaondoka.
The Holy Spirit works in conscience, but when conscience dies, the Holy Spirit goes away.
Dhamiri
Conscience
inapatikana ndani ya nafsi ya mwanadamu.
is found in the soul of man.
Mwanadamu ni roho, mwanadamu ni mwili, mwanadamu ni nafsi.
Man is the spirit, the soul, and the body.
Ndani ya nafsi ya mwanadamu kuna dhamiri.
In the soul of man, there is conscience.
Dhamiri inaweza ikawa na mambo mabaya au mambo mema.
Conscience, it can be having bad things or good things.
Dhamiri
Conscience
ni hakimu wa ndani ya moyo wa mwanadamu.
is the advocate within the spirit of man,
Ni nani? Ni hakimu wa ndani ya moyo wa mwanadamu.
is the advocate within the heart of man.
Ukikosea jambo, hata kama una Roho Mtakatifu, kwa sababu hakuna mwanadamu asiyekuwa na dhamiri, dhamiri yako itakuwa inakusuta, inakuhukumu.
If you go wrong, even if you don't have the Holy Spirit, there is no man that don't have conscience. Your conscience will go against you. It will judge you.
Kwa lugha nyingine, dhamiri ni mahakama ya ndani yako.
In other words, conscience is the court within you.
Sema dhamiri ni mahakama ya ndani,
Conscience is the court within,
ni hakimu mkubwa ndani ya mahakama ya ndani ya moyo wangu.
is the advocate within the court in your heart.
Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Ndio maana maandiko yanasema sehemu nyingine, dhamiri zenu ziwe safi mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
The word says, your conscience should be clean before the Lord and before men.
Dhamiri zenu ziwe safi, jitahidini ili dhamiri zenu ziwe safi mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Your conscience should be clean. Make sure your conscience is clean before God and before men.
Kumbe kuna dhamiri mbaya mbele za wanadamu na mbele za Mungu, kama ilivyo dhamiri safi mbele za wanadamu na mbele za Mungu.
There is bad conscience before man and before God. Like there is good conscience before man and before God.
Sasa dhamiri hii
Now, conscience,
isipozingatiwa vizuri kwenye maisha yako, inaweza kuyayusha miujiza uliyoipokea mbele za Mungu.
if it is not well kept in our lives, it can make the miracles that you have received to disappear before God.
Inaweza kuondoa miujiza uliyoipokea mbele za Bwana.
It can remove the miracles that you have received before the Lord.
Dhamiri inayo uwezo wa kukwambia usifanye hili, sio Roho Mtakatifu.
Your conscience can tell you, do not do this.
Dhamiri,
It's not the Holy Spirit, but conscience.
dhamiri hata mlevi anayo
Even a drunkard has conscience.
dhamiri, hakuna asiyekuwa nayo. Nataka nizungumzie hii kwa ujumla, ila inaposhirikiana Roho wa Mungu
There's no one who doesn't have conscience. I want to speak about this in whole. When it is contacted with the Holy Spirit,
huwa na matokeo mazuri sana kwa mwanadamu anayeitii.
it has good outcome to a man who obeys it.
Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Chukua Biblia yako na kalamu yako
Take your Bible and your pen
nikusaidie.
and let me help you.
Kama ambavyo nimetangulia kusema,
Like I've said,
kila mwanadamu ana dhamiri.
every man has conscience.
Sasa kwa msingi huo, kinachomtofautisha mwanadamu na mnyama ni hiyo dhamiri.
By that matter, what differentiates man and an animal is the conscience.
Mwanadamu mwenye dhamiri anao uwezo wa kutathmini matendo yake.
Man with conscience has the ability to think of his actions.
Narudia tena, mwanadamu mwenye dhamiri anao uwezo wa kutathmini matendo yake,
Man with conscience has the ability to think of his actions.
wakati mnyama ambaye hana dhamiri hawezi kutathmini matendo yake,
While an animal who doesn't have conscience cannot think of his actions,
hawezi kutathmini maisha yake, tabia zake.
cannot think of his life and his behavior.
Ndio maana nasema huyu ana tabia kama za mnyama.
You say, that's why they say you have a behavior like an animal.
Unaofanya huo ni unyama kabisa,
What you're doing is like an animal.
hata kwa wanadamu haupo. Kwa nini nasema ni unyama?
It is not that, man.
Ni kwa sababu mnyama hana dhamiri.
Why do you say it's like animal? Because an animal doesn't have conscience.
Tunategemea mwanadamu atakuwa na dhamiri ambayo inamuongoza kufanya maamuzi sahihi kabla hajafanya matendo anayokusudia kuyatenda.
We expect man to have conscience that leads him to make decisions, right decisions, before doing actions that he wants to do.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Sasa dhamiri
Now, conscience
ni taa ya kutuongoza, lakini kwa mtu wa Mungu ni dalili ya utakatifu.
is the light to lead us, but to a man of God, it is a way of holiness.
Narudia tena, dhamiri ni taa ya kutuongoza, lakini kwa mtu wa Mungu ni dalili ya utakatifu.
Conscience is a light to lead us, but to a man of God, it is a way of holiness.
Kama wewe ni mtu wa Mungu, basi kama una dhamiri njema, hiyo ni dalili ya utakatifu.
If you are a man of God, if you have good conscience, it is a way of holiness.
Manake kabla hujakosea, dhamiri
Which means before doing it, your conscience
itakuwekea vikwazo mbele ya safari ili usije ukakosea.
will put obstacles before you so that you not go wrong.
Bwana asifiwe sana. Waebrania sura ya 10 mstari wa 21 hadi 23.
Hebrews chapter 10 and verse 21 to 23.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 21 hadi 23.
Hebrews chapter 10, verse 21 to 23. The Bible reads,
Biblia inasema, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli na kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Hebu sema mimi mstari wa 22, na tukaribie wenye moyo wa kweli. Sema na mimi, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya. Sema tena, dhamiri mbaya. Sema tuache dhamiri mbaya kwa nguvu zaidi. Tena ndiyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili yetu kwa maji safi. Na mlishike sana ungamo la tumaini lenu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tunyunyiziwe mioyo yetu, tutakaswe miili yetu kwa maji, sio tu kwa damu ya Yesu, kwa maji. Lakini maji gani haya kama sio maji bavuni mwa Yesu anatajwa hapa katika Ufunuo?
which water is that if it's not the water side of Jesus that is said here?
Ili tuache dhamiri mbaya.
So that we can let our bad conscience go.
Kama tunaacha dhamiri mbaya, maana yake tunatakiwa tuifuate dhamiri safi.
It means we are supposed to follow a clean conscience.
Kama dhamiri mbaya ipo, na dhamiri safi pia ipo.
If there is bad conscience, there is also good conscience.
Sawa kabisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord. When you think of doing bad
Unapowaza kuyafanya mabaya au kuyafanya maovu,
or doing evil,
dhamiri hukuonya.
your conscience directs you.
Dhamiri hukuonya. Kwa nini dhamiri hukuonya? Kwa sababu Mungu kwa makusudi mazima hutumia dhamiri
Why does it direct you? Because God Himself uses conscience that is within you
iliyoko ndani yako ili kukutahadharisha ubaya unaotaka kufanya.
so as to show you of the bad that you want to do.
Anaweka vikwazo katika yale mabaya unayokwenda kuyafanya ili usiyafanye.
He puts obstacles in the evil that you're going to do so that you cannot do it.
Unapata kikwazo ndani.
You get obstacles within. You want to do evil or sin, you feel your heart is getting sick before you do it.
Unataka kufanya uovu fulani au dhambi fulani, unasikia moyo unaugua kabla hujafanya. Unasikia huzuni kabla hujafanya.
You feel sorrow before you do it.
Unasikia kusutwa kabla hujafanya.
You feel like being told not to do it.
Ile ni dhamiri. Mungu anaweka vikwazo ndani ili usifanye.
God is putting obstacles so that you cannot do it.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 3 mstari wa 20.
In the book of Ezekiel, chapter 3 and verse 20. Ezekiel
Ezekieli sura ya 3 mstari wa 20,
chapter 3 and verse 20.
Biblia inasema,
The Bible reads,
tena mtu mwenye haki aachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake atakufa. Kwa sababu hukumwonya, atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Anapozungumza kwamba nitaweka kikwazo,
when he is speaking that I will put obstacles,
maana yake nini? Ni ile dhamiri ambayo inawekwa ndani yako wakati unawaza kutenda mabaya usije ukayatenda.
what does it mean? It means the conscience that is put within you while you are thinking of doing evil, not to do it.
Anaweka uzito,
He puts heaviness.
ule uzito ambao unakuwa kwenye moyo wako wa kuzuia usifanye jambo fulani.
That heaviness that is in your heart obstructs you from doing something.
Ile ndio dhamiri.
That is conscience.
Ile ndio dhamiri.
That is conscience.
Sasa ukilazimisha kufanya ukaikatalia dhamiri, utakufa.
If you're forced to do it and you refuse of conscience, you will die.
Unaweza ukafa kiroho, ukafa kimwili.
You may die spiritual or in your body.
Lakini sasa anataja mtu wa pili. Kama yuko mtu wa pili anakuona unafanya yale matendo alafu hajakuonya, bado utakufa, lakini roho yako itatakwa.
But he speaks of the second person. That is, he has not told you of it, you will die. But your spirit will be wanted.
Alikuona unafanya uovu alafu hajakuonya.
He saw you and he did not warn you.
Sasa hiyo ni hatari ya mtu wa pili ambaye anaona mtu anakosea mbele za Mungu, anafanya uovu alafu amuonyi.
That is the effect of the second person who sees somebody doing bad before the Lord and does not warn him.
Kama unamwona mwenzako anakosea, anafanya dhambi, anafanya makosa mbele za Mungu na mbele za wanadamu, alafu aumuonyi,
If you see your fellow doing bad or sinning before God and men, and you do not warn him,
ile roho itatakwa kwako.
that spirit will be wanted at you.
Na hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza vikazuia muujiza wako,
Those are the things that can obstruct your miracle.
kwa sababu ukilazimisha ukafanya, utafungulia milango ya mabaya, utakufa.
If you force and do it, you'll open doors to evil and die.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive. Be alive.
Sasa tunapotenda jambo lisilompendeza Mungu,
Now, when we do things that do not please God, to those with the Holy Spirit, the Holy Spirit, by the way of conscience, he puts guilt or blame
kwa wale wenye Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kwa njia ya dhamiri huweka hatia au mashtaka kwa wale wenye Roho Mtakatifu.
to those with the Holy Spirit.
Kunakuwa na hatia na mashtaka ambayo yanakuwa ndani.
There is guilt that are within.
Sasa
Now,
Mungu anapokukataza jambo,
when God tells you not to do something, it means he speaks to you by the way of conscience.
maana yake usema na wewe kwa njia ya dhamiri. Halo? Anasema na wewe kwa njia nini?
He speaks to you through conscience.
Ya dhamiri. Na dhamiri hufa.
And conscience dies.
Narudia tena, dhamiri hufa pale tu mtu anapofanya dhambi kinyume na mapenzi ya Mungu.
Conscience dies where a man does sin against God's will.
Ukipuuzia dhamiri, ukafanya dhambi, dhamiri yako inakufa,
If you go against conscience and sin, your conscience dies.
inapigwa ganzi. Na maana unaweza kuona aliyefanya dhambi moja anaweza kuendelea kufanya tena na tena na tena, kwa sababu dhamiri yake haina uhai, imekufa.
You can see those who sin once can continue to do again and again because his conscience is not live, it is dead.
Na ukimwambia habari za Mungu anakuwa mpinzani namba moja.
And we tell him of God, he is the first one to obstruct because he does not have life within him.
Kwa nini? Kwa sababu ndani yake hakuna uhai. Bwana akusaidie leo, popote ambapo dhamiri yako imekufa, ifufuke tena kwa jina la Yesu Kristo.
May the Lord help you today. Wherever your conscience is dead, it shall rise again in the name of Jesus.
Nasema ifufuke tena kwa jina la Yesu Kristo.
It shall be resurrected again in the name of Jesus.
Ukiangalia mfano wa Adamu, baba yetu wa kwanza au mzazi wetu wa kwanza,
When you look at Adam, our first father or our first parent,
Adamu alikufa kiroho na pia alifukuzwa kimwili pale bustanini.
Adam died spiritually and he was chased by the body in the garden.
Kwa nini? Ni kwa sababu Adamu alipuuzia dhamiri.
Why? Because Adam went against conscience.
Mungu alishaongea naye, na alipokuwa anakwenda kula alimwambia mke wake, Bwana amesema tutakapokula matunda tutakufa hakika.
God spoke to him. And when he went to eat, he told his wife, the Lord has said, if we eat of the fruit, we will die.
Wakamwambia na nyoka, Bwana amesema tusile.
And told the snake that we are not to eat.
Lakini mwisho wa siku akamkubalia mkewe akala.
At the end of the day,
Anakula huku akiwa anajua dhamiri yake inaumia ndani kwamba Mungu amekataza hili.
he ate while he knew his conscience was hurting, that God had forbidden it. His conscience was going against him.
Dhamiri yake inamsuta. Mwisho wa siku mauti ikaingia duniani.
At the end of the day, death came on earth.
Adamu akafa kiroho, akafa kimwili.
Adam died spiritually and by the body.
Dhambi ikapata mlango wa kuingia duniani na kukaa ndani ya watu mpaka leo.
Sin got a door of getting to the earth and settling upon man till today. May the Lord help us.
Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana.
May the Lord help us. You can be chased away from the garden of your blessing if you go against your conscience.
Unaweza ukafukuzwa katika bustani ya baraka zako kama utapuuzia dhamiri. Kila mwanadamu aliyoko duniani ana bustani yake Mungu amemtengenezea.
Every man on earth has his garden that God has made for him, has a place of giving money, has a place of being rich, have a place of prosperity.
Ana mahali pa kuingiza fedha, ana mahali pa kuwa tajiri, ana mahali pa kufanikiwa.
It may be your garden is your grocery.
Inawezekana bustani yako ni ile grocery yako, inawezekana bustani yako ni lile duka lako, inawezekana ni mahali hapo ambapo serikali imekuajiri, inawezekana ni shambani kwako.
It may be your garden is your shop. It may be where the government has employed you. It may be at your garden.
Lakini ukiipuuzia dhamiri katika kazi ya mikono yako, ukiipuuzia dhamiri ambayo inakuambia ili ni baya, usilifanye katika ofisi yako, katika biashara zako, uwezekano wa kufukuzwa kwenye bustani yako ni mkubwa.
But if you go against your conscience in the work of your hands, if you go against conscience that is telling you this is bad, do not do it in your office, in your business,
Uwezekano wa kufa mbele ya bustani yako ni mkubwa.
the ability of dying in your garden is great.
Adamu alifukuzwa bustanini baada ya kuipuuzia dhamiri na kufanya dhambi.
Adam was chased away in the garden after going against the conscience and sinning.
Bwana akusaidie uishike dhamiri inayokuongoza katika jina la Yesu Kristo.
May the Lord help you to hold to your conscience that is leading you in the name of Jesus Christ.
Nasema Bwana akusaidie uishike dhamiri inayokuongoza katika jina la Yesu Kristo.
May the Lord help you to hold on to your conscience that is leading you in the name of Jesus Christ. David, the second example.
Daudi, mfano wetu wa pili. Daudi
David
Alijua
Knew the wrong
makosa ya moyo wake kwa sababu ya dhamiri.
of his heart because of conscience.
Alipokuwa amemkosea Mungu, alipokuwa amesutwa na dhamiri moyoni mwake, alikuwa mwepesi sana wa kuomba msamaha kwa Mungu, hata kwa jambo ambalo angeweza kudhani kwamba hili ni la kawaida, Mungu hawezi kuumizwa nalo, Mungu hawezi kuchukizwa nalo.
When he went against God, when his conscience went against him, he was easily asking for forgiveness, even for a thing that he could not think that it was normal, that God cannot be hurt by it, that God cannot go against it.
Lakini alipogundua kwamba amekosea, hata kama kibinadamu ilikuwa si kosa, alikuwa anakimbia haraka mbele za Mungu na kuomba msamaha na kuomba toba.
But to know that he was wrong, even if it was not wrong, he went quickly before the Lord and asked for forgiveness. And he asked for repentance because he was thinking so much of the court within him.
Kwa nini? Kwa sababu alijali sana mahakama ya ndani, alimjali sana hakimu wa ndani ya moyo wake ambaye ni dhamiri.
He respected the judge within him, that is conscience.
Angalia mfano kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 24.
Look at 2 Samuel chapter 24.
Kuna kosa alikuwa amelifanya hapa Daudi.
There is a wrongness that David did.
Alikuwa amewahesabu watu, ni watu wake, yeye ni mfalme, ana haki ya kufanya sensa kwa watu wake ili ajue idadi ya watu wake, aweze kuwasaidia ikiwezekana kwa mahitaji yao ambayo ni ya msingi, labda chakula, mavazi na kadhalika.
He counted people that were his. He is a king. He has the right to do census to his people, so as to know the number of his people, so as to help them for the things that they need, maybe food, clothing, and more.
Lakini wakati anahesabu watu, kumbe Mungu hakutaka wahesabu watu wake.
But when he was counting people, God did not want him to count the people.
Na saa ile ile moyo wake ukachomwa, moyo wake ukaugua, moyo wake ukapata shida, akagundua kwamba hapa nimeshamkosea Mungu.
At the same time, his heart was hurt. It was hurt. It got trouble and knew that I have gone against God.
Mahakama ya ndani ilikuwa inamhukumu.
His court within him judged him. Let us go to 2 Samuel chapter 24,
Twende Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 8 hadi wa 10.
verse 8 to 10.
Biblia inasema,
The Bible reads,
nao walipokwisha kuzunguka nchi yote wakaja Yerusalemu mwisho wa miezi 9 na siku 20. Naye Yoabu akamtolea mfalme jumla ya hesabu ya watu. Nao walikuwa Israeli mashujaa wenye kufuta upanga 800,000. Nao Wayuda walikuwa watu 500,000. Hesabu hiyo. Sasa angalia mstari wa 10. Ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuhesabu watu wake. Mara ngapi moyo wako umekuchoma?
How many times has your heart pricked you?
Fikiria mwenyewe.
Think.
Mara ngapi moyo wako umekuchoma?
How many times your heart has pricked you? It doesn't matter you have the Holy Spirit or not.
Haijalishi una Roho Mtakatifu au Roho Mtakatifu. Anasema ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuhesabu hao watu. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya, lakini sasa e Bwana, nakusihi uondolee mbali uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Hakuua, hakufanya uzinzi wala uasherati, hakuiba, alihesabu watu.
He did not kill, he did not commit adultery, he only counted people.
Yaani akasema wanajeshi askari wakae hapa, watu wa Yuda wakae hapa, watu wakae hapa, alafu naomba mnipe hesabu wangapi wenye uwezo wa kwenda vitani.
He said they should come there and give me the number. How many of you can go to war?
Vijana wangapi ikiwezekana wa kuanzia umri wa miaka 20 na kuendelea wanaweza kwenda vitani?
How many youth can go to war?
Wangapi wasioweza?
How many cannot?
Hebu nileteni hapa hesabu yao, ikiwezekana niwaandalie chakula askari wangu vizuri, na nijue watu wangu nitakao nao hapa nyumbani, wengine wakiwa wameenda vitani.
Bring me the number so that I could prepare for them.
Eti hilo likawa kosa.
And that was wrong.
Inawezekana lilikuwa kosa kwa sababu hakumshirikisha Mungu.
It was wrong because he did not consider God into it.
Bwana atusaidie sana.
May the Lord help us.
Ni kweli hakumshirikisha Mungu, lakini maandiko sehemu nyingine yanaweka wazi ili tendo la yeye kuwahesabu watu alikutoka kwa Mungu, ni shetani alikuwa amemshawishi Daudi.
It is true, he did not consider God. Counting people, it was not from God, it was the devil that made him do it.
Shetani alimshawishi Daudi kuwahesabu watu.
The devil had made him do it to count people.
Unaweza ukafanya jambo ukadhani kwamba ni jema sana machoni pa Mungu, kumbe ni baya.
You may do things and think that it is good before the Lord, but it is bad.
Kuna watu leo wanapenda kutoa sana kwenye masherehe ili waonekane na watu.
There are people who like giving at ceremonies so that they can be seen.
Hiyo ni dhambi mbele za Mungu.
That is sin before God.
Wanakwenda kwenye vikao alafu wanaangalia, ngoja niangalie mama nani atatoa kiasi gani. Mimi nitatoa 500,000 kwenye huu mchango wa harusi. 500,000, subiri. Mimi natoa 1,000,000. Mpepeeni. Wanakupepea majini hayo, mashetani hayo. Kutoa ni upendeleo kutoka kwa Mungu, sio jambo la kuondokana na watu.
Giving is from God, not by men.
Amen. Ndio maana Yesu anafundisha, anasema kwamba utoapo sadaka hata mkono wako wa kuume usijue.
When you give offering, even your hand should not know it.
Utoapo sadaka hata mkono wako wa kuume usijue, ni siri.
When you give offering, even your right hand should not do it. It is a secret.
Anasema na Mungu Baba yako aonaye sirini atakujaza.
And God, your Father, who sees in secret, will increase.
Hatuipigii panda sadaka.
Hatuipigii kelele.
We do not shout for offering.
Kama unatoa wanakushangilia watu, wanakufurahia watu, hautoi kwa siri, hautaki watu wakujue
If you offer and people are rejoicing for you, you do not give in secret. You do not want people to know.
wewe ni mtu mzuri sana.
You are a good person.
Lakini kama unatoa na kushangilia na watu wanakuona, unapita, unajitanuatanua, tayari thawabu yako umeipata mbele za Mungu.
But if you give and people are rejoicing and they see you and you're boasting, you have not gotten it.
Na unatembea dhamiri yako haikuchomi, una tatizo, dhamiri yako imeshakufa.
Your conscience is not pricking you, you've got a problem. Your conscience is dead.
Mwambie mwenzako, kuanzia leo dhamiri yako ifufuke.
Tell your fellow from today, your conscience shall resurrect.
Mwambie, mwambie tena.
From today, your conscience shall resurrect.
Sio kila jambo ufanyalo ni Mungu ameruhusu kulifanya.
Not everything that you do is God who has made you do it.
Ndio maana huwa nasisitiza tena tena kuishi maisha ya rohoni.
That's why I encourage again and again, live a life in the Spirit.
Ndio maana nikafundisha wiki 3 umuhimu wa kutembea katika roho.
I taught for 3 weeks the importance of walking in the Spirit.
Ukitembea katika roho unampata Mungu, sio wanadamu.
If you walk in the Spirit, you get God and not men.
Wanadamu wako mwilini.
Men are in the body.
Ukitembea katika roho, ushindi kwako ni mkubwa siku zote.
If you walk in the Spirit, your conquering is great always.
Hata kama ni mwanafunzi, ukimshirikisha roho katika masomo yako, atakufunulia hata topic za kusoma.
Even if you are a student, if you consider the Holy Spirit in your education, He will reveal it to you.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza akamsaidia mwanafunzi, anaweza akamsaidia mwanandoa, anaweza akamsaidia mtumishi wa Mungu kama atamtumia vizuri.
The Holy Spirit can help students, can help people in marriage, can help a man of God if he uses him well.
Na kama dhamiri yako haijafa, ikawa inashirikiana vizuri na Roho Mtakatifu, inakwambia hakuna kigumu mbele ya safari kwenye maisha yako.
And if your conscience is not dead, and it is in connection with the Holy Spirit, it tells you there is nothing hard in your life.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen in your voice.
Sema tena amen kwa sauti yako.
Say amen in a courageous voice.
Biblia inasema hapa Daudi akashawishiwa na shetani.
The Bible says David was convinced by the devil.
Shetani akamshawishi Daudi kuhesabu watu.
The devil convinced that David to count people.
Najiuliza, Roho wa Mungu alikuwa wapi wakati huu?
Where was the Holy Spirit by then?
Maana Daudi alipakwa mafuta na Mungu mpaka anashawishiwa, anafanya, anahesabu watu.
Because David was anointed by God. Until he was convinced, he was counting people. Where was the Holy Spirit?
Roho wa Mungu alikuwa wapi?
The answer, David did not consider his conscience.
Jibu, Daudi alikuwa anapuuzia dhamiri.
He did not consider his conscience.
Alipuuzia dhamiri. Alipokuja kufanya kosa, ndio maandiko yanasema kule mbele, moyo wake ukachomwa.
When he did wrong, his heart was pricked. He was pricked in the heart, and the conscience pricked him.
Akachomwa moyoni, dhamiri ikamchoma. Akasema, nimefanya upumbavu Bwana.
He said, I've done wrong, Lord.
Hakuna aliyemwambia umefanya dhambi.
Nobody told him you sinned.
Hakuna aliyemshuhudia, hakuna nabii aliyetumwa kwenda kumfunulia kosa lake, wala ni moyo wake mwenyewe, mahakama ya ndani.
Nobody had told him. No prophet was told to reveal to him. But his heart itself, the court within,
Yeye na Mungu akatengeneza, Bwana, nimefanya dhambi, nimefanya upumbavu, naomba uniondolee uovu, niondolee dhambi.
him and God, he made up to him. He said, I've done wrong. Remove this sin from me. Remove this sin from me. God wants people like this, who can see their wrong when they are in their rooms.
Mungu anatafuta watu wa jinsi hiyo wanaweza kugundua makosa yao wakiwa kwenye vyumba vyao, dhamiri zikawa zimewachoma, alafu wakiwa kule wakasema, Mungu naomba unisamehe, nimekosea hapa.
And conscience pricks them. And when they are there and say, God, forgive me, I have gone wrong here.
Hao watu ni wa thamani mbele za Bwana.
Those are God people before the Lord. Those are important people before the Lord.
Nasema hao watu ni wa thamani mbele za Mungu.
Hold your fellow and tell them, if you feel your conscience has pricked you,
Mshike mkono mwenzako, mwambie, ukigundua dhamiri yako imekuchoma, fanya haraka kutubu.
quickly repent.
Mwambie tena, fanya haraka kutubu mbele za Mungu.
Quickly repent before the Lord.
Ndio. Usipuuzie dhamiri.
Do not go against your conscience.
Dhamiri sio kitu cha kupuuzia kabisa, kwa sababu kazi kuu ya dhamiri
Conscience is not something to go against. The great work of conscience
ni kutushtaki
is to speak against us when we go wrong.
tunapokosea.
We need first our conscience to tell us where we have gone wrong.
Tunahitaji kwanza, namba moja, kushtakiwa na dhamiri zetu pale tunapokosea.
Those are people far away.
Hao ni watu wa mbali. Dhamiri iko papo kwa papo.
Conscience is within there.
Uko Marekani, umeenda kusoma, unafanya biashara Dubai, unafanya kosa pale pale, mmeo hayupo, mkeo hayupo, mtumishi wa Mungu hayupo, lakini dhamiri inakuhukumu.
Whether you're in America, you've gone for studies, you are in business in Dubai, you are wrong there, your husband is not there, your wife is not there, the man of God is not there, but your conscience is going against you. You have to there pray right there.
Unatakiwa hapo hapo kuomba msamaha.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Remember, conscience has a work of turning us to God, not chasing us before the eyes of God.
Kumbuka, dhamiri ina kazi ya kuturejesha pia kwa Mungu, sio kutufukuza mbele za macho ya Mungu.
It turns us to God.
Inaturejesha kwa Mungu, haitufukuzi mbele za macho ya Mungu.
It does not chase us from God.
Inapokuhukumu, manake inataka umkimbilie Mungu utubu, umkimbilie Mungu utengeneze maisha yako.
When it judges you, it wants you to turn to God and repent. Run to God and make your life.
Kila mmoja anafahamu mfano ninaotoa watatu, mfano wa mwana mpotevu.
Everyone knows the example I'm giving. The one of the prodigal son, who does not know?
Nani asiyejua mwana mpotevu ambaye aliomba sehemu ya urithi wake kwa baba yake?
The prodigal son who wanted the part of his inheritance from his father.
Asema anataka kaenda akatafute maisha kwenye nchi nyingine.
He wanted to seek for a life in another country. When he went to a faraway country, the prodigal son Used all his property in sin.
Alipoenda nchi ya mbali, maandiko yanasema mwana mpotevu yule akatumia mali zile kwa anasa, akala fedha zote,
He used all the property and he got hunger.
akaanza kupata njaa, na ghafla akaanza kula na nguruwe aliokuwa anawachunga.
And suddenly he ate even the pigs that he was looking after.
Nguruwe wanapokula maganda ya miogo yanayobaki na yeye anakula.
He ate of what he had.
Lakini baadaye maandiko yanasema akazingatia moyoni mwake.
Later, he considered his heart.
Neno kuzingatia moyoni mwake maana yake alitubu.
Considering his heart means he repented. His conscience pricked him.
Dhamiri yake ilimchoma. Kwa nini nimefanya dhambi dhidi ya baba yangu?
Why did I sin against my father?
Kwa nini nimekosea mbele za Mungu?
Why did I go against my father?
Anasema nitakwenda mbele za baba, nitamwambia nimekosa mbele zako na mbele za Mungu.
I will go before my father and tell him I have gone wrong before you and God. Your conscience, when it judges you within, it means you are called to repentance.
Dhamiri yako inapokuhukumu ndani, maana yake unakaribishwa katika toba. Narudia tena, unapoingia kwenda kuosha sura yako, sitaki ukosee ndugu yangu, sitaki ukosee dada yangu, kaka yangu, sitaki ukosee mwanangu wa kiroho.
When you go to wash your face, I do not want you to go wrong. I do not want you to go wrong, my brethren. I do not want you to go wrong, my spiritual daughter or son.
Ninataka tuwe washindi kila itwapo leo kwa jina la Yesu Kristo.
I want us to be conquerors every day in the name of Jesus Christ.
Usiwe mwepesi
Do not be easily
wa kupokea muujiza na kupoteza.
of receiving and losing miracles, receiving and losing miracles.
Unapokea unapoteza, unapokea unapoteza. Mambo gani unayoyakosea? Inawezekana mojawapo ni hii, kuipuuzia dhamiri.
What things do you go wrong? It may be one of them, going against your conscience.
Luka sura ya 15 mstari wa 11 hadi 24.
Luke chapter 15 and verse 11 to 24.
Luka sura ya 15 mstari wa 11, Biblia inasema,
Luke chapter 15 verse 11, the Bible reads.
Luka 15:11 hadi mstari wa 24.
Luke 15, 11 to 24.
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu ikaingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, zingatia sana hapo, alipozingatia moyoni mwake, hebu sema, alipozingatia moyoni mwake.
When he considered in his heart,
Rudia tena,
when he considered it in his heart, when he considered it in his heart.
sema kwa sauti. Kwa nini anasema alipozingatia moyoni?
Why does he say when he considered?
Moyoni ndio kwenye mahakama.
The heart has the court.
Dhamiri yako ina hukumu kwenye moyo wako, matendo yako yanahukumiwa ndani ya moyo wako.
Your conscience does it in the heart. Your ways are judged in your heart.
Sasa huyu mwana mpotevu akazingatia, na alipata hukumu ya moyo.
This prodigal son considered the place of his heart.
Anasema 17, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Hebu sema, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Say, Father, I've gone wrong before the heavens and before you.
Hiyo ilikuwa nini hiyo? Nini hiyo?
What was that?
Asante. Sema kwa sauti, nini? Nini?
Repentance.
Asante sana. Toba. Anafanya toba.
Repentance.
Toba haiwezi kuja kama hujagundua kosa.
He was repenting. Repentance cannot come if you do not know what you're wrong.
Na kosa linakuwa kosa unapokuwa una hatia ndani, unapohukumiwa ndani, unapojisikia umekosea ndani.
Wrong is wrong when you are judged within, when you feel like you've gone wrong within.
Huyu mtoto, huyu mwana mpotevu alijisikia hatia ndani.
This child, this prodigal son, felt guilt within him.
Ukifanya dhambi alafu hauhukumiwi, nataka ujue dhamiri yako imekufa.
When you sin and you're not judged, no, your conscience is dead.
Na dhamiri ikifa, huwezi kabisa kumuona Mungu mbele ya maisha yako.
When your conscience is dead, you cannot see God before your life.
Dhamiri ikifa, ikipotea, huwezi kabisa kukutana na Mungu wakati wowote.
When conscience is dead and lost, you can completely not meet God at any time.
Anasema 18, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. 19, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, Nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, nileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi ture na tufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Toba, ukigundua moyoni mwako umechomwa, umekosea, mkimbilie Mungu, omba rehema mbele za Mungu, tubu mbele za Mungu haraka.
Repentance. When you feel in your heart you are pricked and you've gone wrong, run to God, ask for mercy before God, repent before God quickly.
Malaika mbinguni watakuwa wanakushangilia, watakuwa wanakufurahia.
The angels in heaven will see you and rejoice for you. They will rejoice for you.
Hata kama huwaoni kwa macho, lakini malaika watakuwa wanarukaruka, wanashangilia, wanasema shetani ameshindwa, shetani amemkosa, shetani ameshindwa, mapepo yameshindwa, mapepo yamekosa.
Even if you do not see by your eyes, the angels will be rejoicing and saying the devil has been defeated, the devil has lost him, the devil has been defeated, the demons have been defeated.
Wanashangilia kwa ajili yako wewe uliyetubu.
They will be rejoicing for you who have repented.
Sema amen.
Say amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord. If you read Luke 15, verse 10.
Ukisoma ile Luka 15 mstari wa 10 anasema hivi: nawaambia vivyo hivyo, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Angalia vizuri hapo. Luka 15:10.
Look well there. Luke 15 and verse 10.
Luka 15:10.
Luke 15 and verse 10.
Nawaambia vivyo hivyo, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Ukigundua dhambi kama Daudi ukatubu mbele za Mungu, malaika huwa wanashangilia
If you recognize sin like David and repent before God, the angels rejoice.
kuliko umefanya dhambi alafu unajikausha, unaipuuzia dhamiri, unaipuuzia dhamiri.
More than doing it and then you don't consider it. You let go of the conscience.
Miujiza unayoipata rahisi sana kuipoteza, na Mungu hataki upoteze muujiza hata mmoja kwenye maisha yako.
The miracles that you get is easily lost. And God does not want you to lose the miracles in your life.
Kuna mtu huyu amefunguliwa, ameponywa, mara yamerudia.
People have been delivered and healed and it comes back again.
Jiuliza kwa nini? Kuna mahali anamkosea Mungu, kuna mahali amepuuzia dhamiri.
There is a place where he's gone wrong before God. There is a place where he has gone against conscience.
Kama Daudi alichomwa kwa kosa la kuhesabu watu tu, kuhesabu watu.
If David was pricked by the wrongness of counting people, only counting people,
Fikiria sisi ambao tunafanya zinaa, sisi ambao tunalewa chakali, sisi ambao tunapigana na waume zetu na wake zetu mchana kutwa, sisi ambao tunatoa mimba, tunaua watu,
us who are in adultery, who are getting drunk, who are fighting with our husbands and wives, us who are doing abortion. How does God consider us?
Mungu anatuchukuliaje?
We have gone against conscience.
Tumezipuuzia dhamiri kwa kiwango kikubwa namna hiyo. Je, tunakoelekea ni mahali salama?
Are we going to a good place?
Kama mtu alihukumiwa na dhamiri yake kwa kuhesabu watu tu,
If somebody had been judged of his conscience for counting people only, you who is doing abortions, you
sembuse wewe unayetoa mimba, sembuse wewe unayeruhusu nyumba yako watu wanauza madawa ya kulevya, wanajichoma masindano na madawa ya kulevya, sembuse wewe unaenda kwa wachawi wanga wa kienyeji.
who are letting people doing drugs in your house, you who is going to witch doctors and sorcerers.
Mungu aifufue dhamiri yako leo kwa jina la Yesu Kristo.
God resurrect your conscience in the name of Jesus.
Nasema Mungu aifufue dhamiri yako leo kwa jina la Yesu Kristo.
God resurrect your conscience in the name of Jesus Christ.
Dhamiri yako iwe hai leo kwa jina la Yesu.
Your conscience should be alive in the name of Jesus Christ.
Ndugu zangu,
My brethren, it is important to know that conscience that is not considered
ni muhimu sana kufahamu ya kuwa dhamiri iliyopuuzwa yaweza kuleta mauti ya kiroho na mauti ya kimwili.
can bring death in the spirit and in the body.
Dhamiri iliyopuuzwa
Conscience that is not considered
yaweza kuleta mauti ya kiroho na hata mauti ya kimwili.
can bring death in the spirit and death in the body.
Huwa tunasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili.
We read in the book of Corinthians, the First Corinthians and Second Corinthians.
Kanisa la Korinto ni miongoni mwa makanisa yale ya kwanza.
The Church of Corinthians is within the first churches.
Lakini kanisa la Korinto
But the Church of Corinthians
lilikuja kupuuzia dhamiri.
came to not consider conscience.
Washirika wake walipopuuzia dhamiri, kama washirika wa makanisa wa nyakati za leo walivyopuuzia dhamiri, imefika mahali hata watumishi wa Mungu wanaohubiri nguvu ya Mungu wanawatukana ovyo tu.
Its congregation, when they not consider conscience, like the congregation of nowadays, that they do not consider conscience. Even the men of God who are preaching of the men of God, they insult them.
Mshirika unapata ujasiri wapi kumwandika mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anamtumia matusi?
They get the braveness to write down a person of God,
Huo ujasiri unatoka wapi? Unapata ujasiri wapi wa kutuma message kwenye simu ya matusi?
of writing a message of insults to him, of getting in the social medias
Wa kuingia kwenye social media, kwenye Instagram, kwenye Facebook, unaandika matusi.
and writing insults.
Huu ujasiri unatoka wapi kama sio kwa shetani?
Where do you get the courage if it's not from the devil?
Huu ujasiri unatoka wapi?
Where do you get the courage?
Na shetani hawezi kuingia ndani ya mtu kama dhamiri yake haijafa.
And the devil cannot get into someone if his conscience is not dead.
Dhamiri yako ikiwa hai, nakwambia hata ukimwona mchungaji wako yuko pale na mwanamke, hutakuja kumsema vibaya.
If your conscience is alive, even if you see your pastor there with a woman, you cannot speak ill of him,
Utakuja kwa sababu utashikwa na hofu, utasema yule ni mchungaji, Mungu mwenyewe atamhukumu, sio mimi.
because you will be filled with fear, for he is a preacher and God will judge him himself.
Lakini kama dhamiri imekufa, ndio unashika bango barabarani.
But if your conscience is dead, you catch billboards on the way.
Liwe ni la kweli la uongo, unashika bango barabarani.
Whether it's true or not, you catch billboards.
Nimemuona kwa macho, nimemuona kwa macho, nimemuona kwa macho.
Yeah, I've seen him by the eyes. I've seen him by the eyes.
Kwa sababu dhamiri yako imekufa.
Because your conscience has died. You do not know even what you are holding of the message, that it is sin to you.
Haujui hata hilo bango umelishika ambalo unatangaza limeshafanyika dhambi kwako. Yaani hujui unachokifanya hicho kishakuwa dhambi.
You do not know what you're doing is sin.
Mshike mkono mwenzako, mwambie dhamiri.
Hold your fellow and tell them conscience.
Mwambie kwa ujasiri, mwambie dhamiri sio kitu cha kupuuzia katika maisha yako.
Tell them conscience is not a thing of not considering in your life.
Hebu angalia kidogo kwa uchache mifano ya watu waliopuuzia dhamiri katika maisha yao kisha wakafa kiroho na kimwili.
Look at examples of people who went against conscience in their lives and died spiritually in the body.
Hebu tuangalie kwenye Biblia kwanza.
Let us look in the Bible.
Kuna watu ambao walipuuzia dhamiri.
There are people who do not consider conscience.
Mimi bwana nabii kashaniombea, nishabarikiwa, nishapona, basi sasa nimepata fedha, ponda mali kufa kwaja.
The prophet has already prayed for me and I'm healed. Now I've got money.
Kwa hiyo asubuhi mpaka jioni yuko baa.
Morning to afternoon, they're in the bar.
Kila weekend anamwacha mkewe anakwenda kukaa na wanawake wengine, anafanya zinaa.
Every weekend, they go to various women.
Anapuuzia mashtaka ya ndani, dhamiri ya ndani anaipuuzia.
The conscience within him, you will die.
Utakufa. Kuna watu ambao walifanya makosa kwa kupuuzia dhamiri, walikufa.
There are people who done wrong by going against conscience and they died. For example, Judas Iscariot.
Mfano wa kwanza, Yuda Iskarioti.
We know Judas,
Tunamfahamu Yuda, mwanafunzi wa karibu na Yesu,
a disciple of Jesus, a friend of Jesus, a tax collector
rafiki wa Yesu, mtunza hazina, mshika fedha katika huduma ya Yesu.
in Jesus' ministry. But Judas
Lakini Yuda alikuwa na dhambi moja ya wizi iliyozaa dhambi ya usaliti.
had sin, one sin of thieving that made him go against him.
Kumbuka, tabia ya dhambi zinapenda kuzaliana.
Sin increases.
Ukifanya dhambi moja leo, inakuzalishia nyingine.
If you do one sin today, it bears another tomorrow.
Utaanza leo kunywa pombe kwa siri.
You drink today in secret.
Pombe leo kwa siri,
You drink in secret.
watu hawakuoni. Pombe hiyo hiyo itakuzalishia kuvuta sigara kwa siri.
The same alcohol will make you smoke in secret.
Kama sio sigara, pombe hiyo hiyo itakuzalishia kupenda zinaa kwa siri.
If not cigarette, it will make you love adultery in secret.
Bwana wasaidie.
May the Lord help you.
Kwa hiyo dhambi zina tabia ya kuzaa dhambi.
Sin has a behavior of increasing.
Yuda alikosa uaminifu katika sadaka za Bwana, na ule kukosa uaminifu katika sadaka za Bwana, kupenda vilivyomo ndani, kama ilikuwa inawekwa dhahabu, fedha au madini yoyote, Vilimfanya akatake fedha kwa wakuu wa makuhani na kumsaliti Bwana Yesu.
Judas, he lacked loyalty in the ministry of Jesus. He loved good things. It made him to want money and go against Jesus.
Alipopuuzia hatia ya ndani, mahakama ya ndani, ile dhamiri, mwisho wa siku alikwenda kujinyonga.
When he did not consider the court within him, the conscience, at the end of the day, he went to hang himself.
Alikufa kwanza kiroho, maana alikosa muda wa toba, lakini mwisho wa siku akaenda kujiua, akafa na kimwili.
He died spiritually because he lacked repentance. At the end of the day, he went to kill himself. He died in the body.
Mathayo 27 itakusaidia hii.
Matthew 27 will help you.
Mathayo 27 mstari wa 3 hadi wa 5.
Matthew 27 verse 3 to 5.
Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa. Angalia vizuri eh? Mathayo 27 mstari wa 3 hadi wa 5. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta. Hebu sema alijuta. Sema kwa sauti, alijuta.
Say he regretted.
Kujuta maana yake alichomwa moyoni, aliumia.
Regretting means he was pricked in the heart. It hurt.
Jamani, Mungu wangu, ningejua. Too late. Uliipuuzia dhamiri mwanzoni, limeshatokea. Anasema alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Wale wazee wakasema, basi haya yatupasani sisi. Mstari wa 5, akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga. Akafanya nini? Akaenda akajinyonga.
He hanged himself.
Haya ni matokeo ya kuipuuzia dhamiri.
These are outcomes of not considering conscience. At the beginning, if he made himself not do it, not to steal, not to go against the Lord, if he ran to repentance
Mwanzoni angejizuia asiibe, asiende kumsaliti Bwana, angewahi toba kabla ya kwenda kumsaliti Bwana, huenda hata kujinyonga huko asingejinyonga.
before going against the Lord, he might not even hang himself.
Ukipuuzia dhamiri utakufa kiroho, utakufa kimwili.
If you go against conscience, you die spiritually and you die in the body.
Dhamiri sio kitu cha kupuuzia kabisa.
Conscience is not something to go against. The second example, Ananias and Sapphira.
Mfano wa pili, Anania na Safira. Anania na Safira.
Ananias and Sapphira.
Anania na Safira. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11.
Acts 5 and verse 1 to 11.
Kuna watu hapa, mtu na mke wake Anania na Safira, walikuwa wamepata neema ya kuwa kwenye kanisa la kwanza la Matendo ya Mitume lililokuwa na miujiza mikubwa.
There are people here, him and his wife. They got grace to be in the first church of the Acts that had great miracles.
Mtume Petro alikuwa akipita namna hii tu, kivuli chake mapepo yanatoka.
Peter was there and his shadow used to remove demons, only the shadow.
Kivuli tu, pepo wanatoka. Kivuli tu, walemavu wanasimama wanatembea,
Only the shadow. And the lamp used to stand.
magongo wanayaacha.
They left their crutches.
Ndio wakati ambao Anania na Safira walikuwa wanajua maelekezo ya kiungu yalivyo.
That is the time. Ananias and Sapphira, leading of Jesus' ways. If we got money,
Tukipata fedha, tukiuza shamba, tukiuza mali, tunachukua fedha, tunapeleka kwa mitume, wanafanya utaratibu wa kiungu kwa ajili ya kanisa.
they knew all the things, godly things for the church.
Alafu wao walipouza shamba lao wakaficha fedha nyingine, kwa lugha ya katili wakaiba,
When they sold their plot and hid the money, and they stole,
wakaizuia ile fedha, sehemu ya fedha.
they kept the money.
Kama waliuza milioni 1 wakazuia 500,000. Alafu wakachukua 500,000 wanakwenda kwa mtume.
They kept a certain amount of money and went to the apostle
Baba, uwe hai, tumeleta fungu la shamba hili 500,000 baba.
and saying, we have brought our part here.
Wakijua mtumishi wa Mungu hajui.
Knowing the man of God does not know.
Na mtume akavumilia akasema, mwana pasuka ivumiliki. Na watu ni watoaji wazuri, lakini wametoa kwa kificho. Akasema Saila, akasema, Anania,
And the apostle, he asked them why the devil has filled their heart.
kwa nini moyo wako shetani ameujaza uongo? Matendo 5:1 hadi 11.
Acts 5 and verse 1 to 11.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri. Hebu sema akazuia kwa siri. Sema kwa sauti yako. Aha. Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani Amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Unabii huo unavumbua mambo.
That is prophecy revealing things.
Anasema kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Mwanaume historia yake imeisha. Sasa mstari wa 7, tuendelee. Mkewe anakuja. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea, yani kwamba mmeo amekufa. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na wote walioyasikia haya. Tusio wajinga wa kupuuzia dhamiri.
Do not be foolish of going against conscience.
Unaweza ukafa kiroho na kimwili pia.
You can die spiritually and physically too.
Usiseme nimesikia muda mrefu haya, nimesikia muda mrefu haya, utateketea.
Do not say I've heard it for a long time.
Kuna wengine wanatembea wameshakufa kwa sababu ya dhamiri kuwa zimekufa.
Some of them are walking while they're dead because their conscience is dead.
Wanatembea kama wazima lakini wameshakufa muda mrefu.
They're walking like the well, but they are dead for a long time.
Magonjwa yawaishi ndani, mabalaa yawaishi ndani kwa sababu ya kupuuzia dhamiri.
Diseases do not lack to them. Curses don't lack to them because of going against conscience.
Mtu na mke wake wako kanisani, sadaka tu inawatoa roho.
A person and his wife, they were in the church, only offering.
Na hamna kitu kibaya leo kama wanandoa wanapopatana juu ya kuzuia sadaka, iwe ni zaka au sadaka ya shukrani.
And there's nothing bad as people in marriage, in getting together, going against the offering or tithes.
Nyingi yote hiyo ukaimaje kanisani? Hebu tukafungue grocery. Tuache ujinga. Wanakula tu siku hizi hao watumishi. You are dying yo. Wale jamaa kule wanasema you are dying yo. Unakufa. Unakufa. Utakufa tu kiuchumi.
You die economically.
Utakufa tu kiroho.
You die spiritually.
Utaendelea.
You won't continue. Do not follow the behavior of the people in the body.
Usifuatishe tabia za watu wa mwilini.
Walk in the spirit.
Tembea katika roho. Anania wameuza shamba na mke wake pamoja na mke wake Safira, wakachukua fedha.
They sold the plot with his wife and took the money
Tupeleke hizi, tusipeleke, sote hizi, hebu kata kata. Bei gani? Hizi laki, weka kata, huku, tupeleke hizi nusu. Alafu amechukua mwanaume anakwenda. Anatokea mpaka kwa mitume. Nimeleta watumishi wa Bwana. Hizi hapa. Roho akaongea ndani saa ile ile. Mwongo huyo, mwongo huyo, kaficha, kaficha fedha, kaficha fedha, mwongo huyo. Mtume Petro akasema, mbona umia ndani? Akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza uongo?
and asked him, why has the devil filled you with lies?
Sema, tazama
Look,
hiyo fedha
that money,
ulipouza uwanja, si ilikuwa mikononi mwako, ndani ya uwezo wako?
when you sold the plot, it was in your hands, within your ability.
Na hiyo mali yenyewe uliyoiuza, si ilikuwa katika mikono yako mwenyewe?
And the property that you sold was in your hands.
Sasa kwa nini uje kudanganya hapa?
Why should you lie?
Sikiliza, kumdanganya mwanadamu, umemdanganya Roho Mtakatifu.
You've not lied to men. You've lied to the Holy Spirit.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetia uzima, ndiye anayefanya miujiza, ndiye anayeponya.
Because the Holy Spirit is the one who gives us life, is the one who does miracles, is the one who heals.
Aliposikia tu pale pale Roho Mtakatifu kachomoa roho haraka, kwa sababu anafanya kazi na mtumishi wake.
When he had there, his soul was removed because he's working with his servant.
Kwa hiyo alipotamka Roho akasema na mimi sichelewi, kwa sababu sitaki kudanganywa.
When he spoke, and the Spirit said, I won't last long because I don't want to be deceived.
Ukumdanganya mwanadamu Petro, umemdanganya Roho Mtakatifu.
If you deceive men, you deceive the Holy Spirit, and the Spirit removed the Spirit.
Roho pa kuchomoa roho. Ibu miguu pu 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 pu, kakauka.
Sema tukai na maiti hapa. Vijana njoo. Kafukieni mzoga huo. Hakuna mtumishi wa Mungu muombee basi, ulimfufua Dorcas kule, mna huyu basi mkumbuke, mfufue. Mtumishi wa Mungu wewe una nguvu zote, mfufue. Dhambi hiyo, amekufa haijatubiwa. Alipuuzia dhamiri huyu. Kwa hiyo akachukua haraka wakafukia. Walipofukia wako njiani wanarudi huku tayari mkewe katokea.
When they buried on the way, the wife came.
Uwe hai baba nabii. Anamuuliza, hebu niambie mwanamke, mliuza shamba kwa thamani ya fedha ambayo imeletwa hapa 500,000?
And she was asked, how much did you sell the plot for?
Ndio. Kwa thamani hiyo.
And she said, yes, we sold for the same amount.
Hajui kwamba mume wake muda mrefu ashafukia watu.
She did not know that her husband was buried.
Anasema, kwa nini mlipatana kusema uongo mbele za Mungu?
And said, why did you connect to lie before the Lord?
Wewe unasema, tazama miguu iliyo
The feet
mbeba mumeo na mikono iliyombeba ikaenda kumfukia iko mlangoni inakuotea, itakuchukua na wewe sasa hivi.
that carried your husband and the hands that carried him to bury him are at the door waiting for you. It will take you right now. And she fell.
Naye kafa.
She died.
Vijana wakaingia wakabeba wakaenda kuzika.
They took her and carried her.
Kanisa likashikwa na hofu. Sema kama ni Mungu namna hii ni hatari.
And the church was in fear. If God is like this, it's dangerous. What I'm teaching you here is to be careful with your conscience.
Ninachokufundisha hapa ni kuwa makini na dhamiri yako.
Do not go against your conscience.
Usiipuzie dhamiri. Ikikwambia hili ni kosa, acha haraka.
It is wrong. Leave it quickly.
Ikikwambia umekosea, tubu haraka.
If it tells you are wrong, repent quickly.
Usifanye hiki, usifanye.
Do not do it, do not do it.
Unaweza kutengeneza mauti kwenye biashara yako, mauti kwenye huduma yako, mauti kwenye familia yako, mauti hata kwenye maisha yako ya kawaida, kwa sababu ya kuipuuzia dhamiri.
You can make death in your business, death in your ministry, death in your family, death even if your normal life, because of going against conscience.
Familia hii ilikufa yote na fedha wakaziacha duniani kwa sababu waliipuuzia dhamiri.
The family died, and the money was left on earth because they went against conscience.
Fedha zao wenyewe zikatumika kuwalipa vijana waliowabeba, wakanunua shamba, wakachimba mashimo, wakawafukia kwa fedha zile zile ambazo zilikuwa za kwao.
Their own money was used to pay the man who carried them and bought a plot and dug pit there and buried them. The same money that they had.
Bwana awasaidie.
May the Lord help you.
Nasema Bwana awasaidie.
I'm saying may the Lord help you.
Dhamiri humwezesha mtu kujua mema na mabaya kama nilivyosema kule juu.
Conscience enables somebody to know good and bad, as I said before.
Tunapoitii dhamiri huleta amani.
If we consider conscience, it brings peace.
Tunapoitii dhamiri huleta furaha.
When we obey it, it brings happiness.
Tunapoitii dhamiri huleta utulivu wa moyoni.
When we obey it, it brings calmness in the heart.
Mambo haya matatu dhamiri inaleta.
These three things the conscience brings. It brings happiness, it brings peace, it brings calmness in the heart.
Inaleta furaha, inaleta amani, inaleta utulivu kwenye moyo ukiitii dhamiri.
If you obey conscience.
Lakini ukipuuzia dhamiri, maana unakwenda kufanya dhambi, alafu ile amani moyoni inapotea, unaanza kuhangaika.
But if you go against conscience, it means you're going to sin and the peace in the heart goes away.
Angalia aliyefanya dhambi huwa dhamiri yake haitulii.
You struggle. The one who sins, his conscience does not calm.
Mwangalie mtu ambaye amegonga mtu barabarani, iwe kagonga kwa pikipiki au kwa gari.
Look at a person who has banged someone on the way. An accident by a motorcycle or a car.
Tumia gari,
Use a car.
kaendesha brrrr, kagonga mtoto au mtu mzima au mwanafunzi. Anaweza akaruka kwenye gari, gari huku inaenda, anakimbilia polini,
He can jump from the car while the car is going, running away.
anachomoka, ajui kukabeba abiria wengi na wanakoelekea hawajui, wanaelekea kwenye mtaro, kawaacha, kisa kagonga mtu. Au anakwenda mahali anaendesha kwa nguvu sana, analipaji gari polini, anachomoka mbio, ajui anakimbilia wapi. Ni dhamiri ile inamhukumu, umeshakosea, umeshakosea, kimbia, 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 kajifiche, kimbia.
That is conscience judging him that you've gone wrong. Run away, run away, go and hide, run away.
Ni kama Adamu alivyokuwa amekosea kwa kuipuuzia dhamiri.
It is like Adam, when he went wrong by not considering conscience, he ran and hid himself.
Alivyokosea Adamu, alikimbia akaenda kujificha. Mungu anamuita Adamu, Adamu, uko wapi?
God called him Adam. Adam, where are you?
Anasema niko huku, nimejificha.
He said, I'm here. I've hidden myself.
Niliposikia sauti yako nikakimbia nikajificha.
When I heard your voice, I ran to hide.
Anasema kwa nini umejificha?
And said, why did you hide?
Anasema mimi niko uchi. Nani amekuambia uko uchi?
Because I'm naked. And who told you you're naked?
Je, umekula tunda ambalo nilikukataza usilile?
Have you eaten of the fruit that I've told you not to eat?
Mwanamke alinipa.
The woman gave me.
Dhamiri ndani na msuta.
The conscience was going against him within.
Huwezi kukaa na Mungu hivi, huwezi kukaa na Mungu hivi, huwezi kukaa na Mungu hivi.
You cannot sit with God. You cannot settle with God.
Umeshakosea, kimbia, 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 kimbia.
Run away. Run away.
Ndivyo dhamiri ilivyo.
That is how conscience is.
Hiyo ni tabia ya asili ya mwanadamu.
That is the behavior of men.
Anapo Hukumiwa ndani juu ya kosa lake, hawezi kutulia mahali pamoja na hawezi kukaa karibu na Mungu.
When he's judged within of his wrongness, he cannot settle in one place. He cannot sit with God.
Hawezi.
Cannot.
Unless amejitengeneza, amejisafisha na Mungu, basi ndio salama yake.
Unless he have made himself and cleansing himself, that is his wholeness.
Na unapokosea, dhamiri ikakuhukumu, dawa sio kumkimbia Mungu, dawa ni kumkimbilia Mungu.
And when you go wrong and your conscience goes against you, do not run away. The medicine is to run to God.
Haijalishi dhambi zako ziko nyingi kiasi gani, usimkimbie Mungu mwanangu.
It doesn't matter how sin is. Do not run from God.
Ukikosea mkimbilie Mungu.
When you go wrong, run to God.
Nasema ukikosea mkimbilie Mungu.
When you go wrong, run to God. Do not run.
Usikimbie, njoo haraka mbele za Mungu.
Come quickly before the Lord.
Piga magoti, galagala, lia.
Kneel before the Lord and cry.
Kumbuka, hauna nafasi ya pili.
Remember, you don't have a second chance. If you lose this and die, if you have not repented, it is upon you.
Ukiipoteza hii ukafa hujatubu, imekula kwako. As long unaishi ukagundua umefanya dhambi, umemkosea Mungu, unahukumiwa ndani, tubu haraka kabla hujafa.
As long as you're living and you've known you've sinned and you are judged within, repent quickly before you die.
Maana ukifa hujatubu unaenda motoni.
If you die, you haven't repented, you're going to the fire.
Bwana atusaidie sana.
May the Lord help us.
Nasema Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Nimesema dhamiri huleta amani, furaha na utulivu moyoni.
Conscience brings peace, happiness, and calmness.
Warumi sura ya 2 mstari wa 14 hadi 15.
Romans chapter 2 and verse 14 to 15.
Warumi sura ya 2 mstari wa 14 hadi 15.
Romans chapter 2 and verse 14 to 15.
Alafu Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 12.
2 Corinthians chapter 1 and verse 12.
Warumi 2:14 hadi 15.
Romans chapter 2 and verse 14 to 15.
Warumi sura ile ya pili mstari wa 14 hadi 15.
Romans chapter 2 and verse 14 to 15.
Biblia inasema, kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe.
The Bible reads,
Hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao wenyewe kwa wenyewe yakiwashtaki au kuwatetea. Unaona eh? Angalia mstari wa 15. Hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia. Sema na mimi, dhamiri yao ikiwashuhudia.
when their conscience was leading them.
Sema tena. Sema na mawazo yao wenyewe kwa wenyewe yakiwashtaki au kuwatetea. Ndio, dhamiri huwa ina tabia ya kushuhudia ndani.
Conscience has a behavior of testifying within. When it testifies within, it can testify by righteousness or by judging.
Inavyoshuhudia inaweza inakushuhudia kwa mashtaka au kwa haki. Inakushtaki au inakutetea. Kwa mfano, ukifanya jambo jema hapa, ukatoa pap, labda sadaka yako nzuri tap, mtu mwingine hajaona, lakini umetoa tap, moyoni mwako unasema yeah, yes, well done, well done, well done, well done.
For example, if you do good things there and give your good offering and nobody has seen, in your heart it says, well done.
Unasikia moyoni umefanya vizuri sana, wow, yes.
You feel in your heart you've done well.
Na ukikaa unajisikia kama kuongezeka hivi, lakini fanya jambo baya,
And when you sit, you feel like increasing, but do a bad thing.
hukumu inaingia haraka haraka.
Judgment comes in quickly.
Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Dhamiri inakuletea hatia kulingana na yale ambayo umeyatenda, inakuhukumu kulingana na yale uliyotenda.
Consciousness brings guilt of what you've done. It judges you for what you have done.
Tukimalizia ujumbe wetu mfupi, twende kwenye kisima.
When we conclude our message to go to the pool, David, when he was judged by his conscience,
Daudi alivyohukumiwa na dhamiri, alipata muda wa kutubu,
he got time to repent.
na alipotubu ilimfanya dhamiri yake iendelee kuishi na yeye.
And when he repented, it made his conscience to continue living in him. If you do not repent, your conscience goes.
Usipotubu dhamiri inaondoka, ukitubu dhamiri inaendelea kuwa hai,
If you repent, your conscience becomes alive, so as to help you to show you of the wrong.
ili ikusaidie kukuonyesha makosa mengine, kwa sababu kwa asili mwanadamu ni mkosaji,
Man is wrong in origin.
na tunapokosea ndipo tunapoonyesha utakatifu wa Mungu, kwamba sisi ni wanadamu, hatuwezi kuwa kama Mungu.
We are men, we cannot be like God.
Tunapaswa kumkimbilia yeye aliye mtakatifu atusaidie.
We are supposed to run to him who is holy. Say amen.
Sema amen. Kwa hiyo Daudi alifanya kosa lingine na dhamiri yake ikamchoma tena.
David did wrong again, and his conscience pricked him again.
Kosa gani alifanya?
What wrong did he do?
Alikata vazi la Masihi wa Bwana Sauli.
He cut the robe of God's Messiah.
Alipokata vazi la Masihi wa Bwana, dhamiri yake ikamchoma tena.
When he cut the robe of God's Messiah, his conscience pricked him.
Samueli wa kwanza sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 7.
1 Samuel 24, verse 1 to 7.
Samueli wa kwanza 24.
1 Samuel 24.
Kuna watu leo mnamkosea Masihi wa Bwana alafu mnajikausha, hata kuomba msamaha hamtaki.
There are people who have gone against God. You do not even repent.
Hivi mnajua athari yake mbele ya safari?
Do you know the effects in their journey?
Mnaungana na watu wanaongea mabaya, machafuko, makufuru dhidi ya Roho Mtakatifu, mnajikausha.
You connect with people who are speaking bad against the Holy Spirit and you are settled.
Wale watu hamuwahonyi, wale watu hamuwakemei, mnanyamaza kimya.
You do not go against them, you just settle.
Ni kosa.
It is wrong.
Wasaidieni hao, wanapotea hao, wanaangamia hao bila kujua.
Help them. They are being lost. They are falling without knowing. When you go against him, he uses his conscience to judge you.
Unapomkosea anaitumia dhamiri yake kukuhukumu, na ukijua yuko ndani yako, yule Mungu hawezi kuruhusu, kama ni Mungu wa kweli, hawezi kuruhusu ndani yako umtukane masihi wake hata siku moja.
And you know it is in you. God cannot accept it within you that you insult his Messiah, even one day.
Hakuna. Ukimtukana masihi wa Bwana, lazima ujue kuna roho chafu imekuingia,
When you insult God's Messiah, you must know you have an evil spirit within you.
kuna roho chafu imekupagawa, hauko salama.
There is an evil spirit that has got to you. You're not well.
Sasa angalieni marafiki zenu na ndugu zenu, marafiki kwa Instagram, marafiki wa Facebook, waangalieni.
Look at your friends and your relatives. Friends in Instagram and Facebook.
Marafiki unaokula nao, unaotembea nao, nao kazi, waangalie wana roho gani.
The friends that you have at work. Look at them. What spirit do they have?
Daudi alipokata pindo la vazi la Sauli, dhamiri yake ikamhukumu, akashtakiwa ndani.
David, when he cut the robe of Saul, his conscience went against him.
Samueli wa kwanza 24 mstari wa kwanza hadi wa 7.
1 Samuel 24, verse 1 to 7.
Samueli wa kwanza sura ya 24,
1 Samuel chapter 24.
Biblia inasema mstari wa kwanza hadi wa 7.
The Bible reads from verse 1 to 7.
Ikawa Sauli aliporudi baada ya kuwafuatilia Wafilisti, aliambiwa ya kwamba Daudi yuko katika nyika ya Engedi. Ndipo Sauli akatwaa watu 1000 waliochaguliwa katika Israeli wote, akaenda kumtafuta Daudi na watu wake juu ya majabali ya mbuzi mwitu. Akafika penye mazizi ya kondoo kando ya njia, na huko kulikuwa na pango. Sauli akaingia ndani ili kufunika miguu. Na Daudi na watu wake walikuwa wakikaa mle pangoni ndani sana. Nao watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndiyo siku ile aliyokuambia Bwana, angalia, nitamtia adui yako mikononi mwako, nawe utamtenda yoyote utakayoona kuwa mema. Basi Daudi akainuka, akaukata upindo wa vazi lake Sauli kwa siri. Sema na mimi, basi Daudi akainuka.
And David rose.
Sema kwa sauti,
And David arose.
kwa nguvu.
And David arose and cut off
Akaukata upindo wa vazi lake Sauli kwa siri.
the piece of Saul's robe in secret.
Kumbuka Sauli alikuwa mpakwa mafuta wa Bwana.
Remember, Saul was the anointed one of God.
Kumbuka Sauli alikuwa ni mfalme, lakini alikuwa anamtafuta Daudi kwa sababu Daudi na yeye alikuwa ameitwa na Mungu.
Saul was a king, but he seeked for David because he was called by God.
Sasa Daudi anakata pindo la adui yake kwa siri, lakini akati pindo la adui kwa siri kwa maana nyingine, anataka kidhibiti kwamba ningetaka kukuua mtumishi ningekuua, lakini kule kukata pindo tu lilikuwa ni kosa, kwa sababu amekata vazi la nabii, la masihi wa Bwana, mpaka mafuta wa Bwana, na maandiko yanasema usimdhuru masihi wangu.
And David cut the robe of his relative. Cutting off the robe was wrong because he cut off the robe of the prophet of God Messiah. The writing said, do not harm my prophet.
Sasa angalia mstari ule wa 5, baada ya kukata, lakini halafu moyo wake Daudi ukamchoma. Sema lakini halafu moyo wake Daudi ukamchoma.
David's heart pricked him.
Maana yake nini ukamchoma?
What does it mean?
Yes, asante mama. Dhamiri ikaumia.
His conscience was hurt.
Dhamiri ikaumia. Moyo wake Daudi ukamchoma
His heart was pricked
kwa sababu amekata upindo wa vazi lake Sauli.
because he had cut off the part of Saul's robe.
Akawaambia watu wake, hasha, nisimtendee bwana wangu masihi wa Bwana neno hili kunyoosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni masihi wa Bwana. Basi Daudi akawazuia watu wake kwa maneno hayo, asiwaache kumwondokea Sauli. Kisha Sauli akatoka pangoni akaenda zake. Angeweza kumuua, angeweza kumpiga, kulipa kisasi, lakini alipokata lile vazi lake tu, moyo wake ukamchoma, akasema, oh, huyu ni masihi wa Bwana, ni mpako mafuta wa Bwana.
He might have killed him. He could hurt him. But when he cut the robe, his heart pricked him and said, this is God's Messiah. He's the anointed one of God.
Haijalishi anatafuta roho yangu, haijalishi anataka kuniua, anataka kuniangamiza mimi Daudi kijana mdogo tu, lakini huyu ni masihi wa Bwana.
It doesn't matter if he wants to kill me or hurt me, but he's God's Messiah.
Huenda amepagawa na roho chafu tu, ndio maana ananitafuta kuniua mimi, kwa sababu Mungu ananitumia.
It might be the evil spirits within him, because God is using me.
Oh, nimekata pindo la vazi lake.
I've cut his robe.
My God.
Atata, moyo wangu umeumia. Kwa nini nimekata pindo la masihi wa Bwana?
His heart was hurt.
Akawaambia watumishi wake, msimuue.
And he told them not to kill him.
Kumbuka Sauli alikuwa ameingia kwenye mapango, yani kiwiliwili kina uso huko kwenye mapango, alafu nani makalio haya na miguu kaacha nyuma.
Saul was in the bush, in the caves,
Na Daudi na wasaidizi wake wanakuja wanakuta miguu inaning'inia na kanzu yake inaning'inia. Kwa hiyo watumwa wa Daudi, wafanyakazi, maaskari wa Daudi, waaskari wake wale wakasema, baba Masihi wa Bwana, ile ndio siku ambalo Mungu atimiza andiko. Wakamtolea mpaka na andiko. Wakasema, wakanukuu andiko, Bwana amesema atamtia adui mikononi mwako. Kwa hiyo Bwana amemtia mikononi mwako adui huyu hapa, huyu. Tumalize kazi. Akasema subirini. Ndio yeye kweli Sauli, vazi lake ndio hili. Akakata pindo la vazi lake.
and he cut off the robe.
Alimaliza kukata tu pap, ameshika tu hivyo, akasema acha acha, moyo wake ukamchoma.
And his heart pricked.
Manake dhamiri yake ilikuwa hai.
His conscience was alive.
Akasema moyo wangu umeumia, basi naomba msimuue, msimwangamize, tuondokeni.
And he said, my heart is hurt. Do not kill him. Do not hurt him.
Huyu ni masihi wa Bwana, ni mpakwa mafuta wa Bwana, naye atakayemgusa masihi wa Bwana akasalimika.
Let us go away. It is God's Messiah. He is the anointed one of God. Who can touch God's Messiah and be well?
Ondokeni ndugu zangu, twendeni. Maandiko yanasema akawazuia askari wake kwa maneno hayo, wakaondoka.
He stopped his army by those words and they went away.
Alafu Sauli ndio akatoka pangoni, huyo anaondoka.
And Saul came out.
It's very interesting story. Hebu utamalizia kwa muda wako, utaona mbele kule wakaanza kuongea Sauli na Daudi. Sauli uko upande huu, Daudi upande huu. Ningeweza kukuua, lakini masihi wa Bwana. Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Hii inaonyesha kwamba dhamiri ina kazi kubwa, inaweza kuleta amani.
It shows that conscience has a great job. It can bring peace.
Angemuua hapa Daudi, Daudi angemuua Sauli, amani ingepotea, ingekuwa vita kubwa hapa kati ya kundi la Daudi na Sauli.
If he killed him here, if David killed Saul, peace was lost. There would be great war between David and Saul.
Amani ingepotea hapa.
Peace would be lost there.
Lakini dhamiri ile ambayo Daudi aliheshimu ikazuia mabaya haya yasitokee.
But the conscience that David respected stopped the bad. That should not happen.
Kwa kuheshimu na kwa kuitii dhamiri yako, unaweza kuiokoa familia yako, kuiokoa nchi yako katika jina la Yesu Kristo.
By respecting your conscience, you can deliver your family, to deliver your nation in the name of Jesus Christ.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Lakini
But
ningetamani ujue kadiri mtu anavyopuuzia dhamiri ndani yake, ndivyo hiyo dhamiri inavyomwacha.
I would wish you to know, the more somebody goes against the conscience, it is more the conscience leaves him.
Kadiri unavyopuuzia dhamiri ndani yako, ndivyo dhamiri inavyokuacha.
The more you go against your conscience, it is more your conscience leaves you.
Ukipuuzia leo, taratibu inapotea, kesho inapotea, inapotea.
If you go against it today, it goes lost today, more and more.
Mwisho wa siku unakuwa kama mnyama, huna dhamiri, kwa unafanya mabaya tu.
At the end of the day, you are like an animal. You don't have conscience. You do evil.
Unaweza ukamwekea mtu sumu kwenye chakula, unaweza ukamchoma mtu kisu,
You can put poison in somebody's food. You can stab somebody with a knife.
unaweza ukamuua mtu ukamchuna ngozi,
You can murder somebody.
unaweza ukamfanyia mumeo mabaya tu au mkeo mabaya tu, kisha umesafiri huko mbali, mkeo hakuoni, unachukua wanawake wengine unafanya zinaa, unachukua wanaume wengine unafanya zinaa, kisa uko mbali na mume wako, kisa uko mbali na mke wako.
You can do bad to your husband or wife that they cannot see you. You do adultery just because you're far away from them.
Tatizo sio kuwa mbali, dhamiri yako imekufa, haipo.
That is not the reason. Your conscience is dead and not there.
Uliipuuzia mara ya kwanza, mara ya pili ikakuacha.
You let it go for the first time and the second time and it went away.
Popote ambapo dhamiri yako ilipotea, ninairudisha leo kwa jina la Yesu Kristo.
Wherever your conscience is lost, I'm returning it in the name of Jesus Christ.
Popote ambapo dhamiri yako ilikufa, ifufuke leo kwa jina la Yesu Kristo.
Wherever your conscience was dead, it shall be resurrected in the name of Jesus.
Popote ambapo dhamiri yako ilihama, leo irejee kwa jina la Yesu.
Wherever your conscience was dead, it shall come back in the name of Jesus Christ.